Kuhiji mwaka huu. Kuna dua imepangwa itasomwa, lakini na sisi tutaomba yetu, maana tujamaliza siku 40. Hawa mtaki ya mahujaji ndio. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambieni, Shinyanga tutaijenga kama tutakuwa wamoja. Shinyanga tutaijenga kama tutakuwa na mshikamano. Na kuna jambo niwahusie, msikubali kutenganishwa na ndugu zenu wasiokuwa Waislamu. Mafanikio mtayapata kwa maelewano, kwa masikilizano. Hata ukitaka kumhubiri asiyokuwa Muislamu aje kwenye Uislamu, hawezi kuja katika Uislamu kwa kumtukana, hawezi kuja katika Uislamu kwa kumkata kichwa. Sasa ukimkata kichwa atakuja saa ngapi na kisha kuwa maiti? Qur'ani inasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Lingania dini ya Mwenyezi Mungu kwa hekima. Hekima. Leo viongozi wengi tumepoteza busara, hatuna hekima. Na Mungu anasema waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira, aliyepewa hekima kapewa kheri nyingi sana. Aliyepewa hekima kapewa kheri nyingi sana. Huwezi kuongoza watu bila kutumia hekima. Huwezi kuongoza watu bila kutumia busara. Huwezi kuongoza watu bila wewe kujitambua. Mimi nashukuru viongozi nyinyi wa Shinyanga mnajitambua, na nimefurahi kwamba mnaishika kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali anahimiza umoja, anahimiza mshikamano, anahimiza mapenzi baina yetu. Ili tufanikiwe lazima tuwe wamoja, lakini lazima tuwaheshimu watu wa imani zingine. Tukiwaheshimu na wao watatuheshimu, na tukiishi kwa maelewano na masikilizano, basi mafanikio Shinyanga yatapatikana. Lazima tuwahimize vijana wetu kufanya kazi. Tunasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, kila mmoja ajikague, ajipime, mwaka jana amefanya nini kwa Mola wake, lakini kafanya nini katika dunia yake. Mtume anasema imali duniaka kaannaka taishu abada wa amali akhiratika kaannaka tamutu ghada. Imarisha dunia yako kama utaishi milele, lakini imarisha akhira yako kama utakufa kesho. Je, vijana wetu wanafanya kazi za halali au wanachagua kazi? Kuna kazi za watu kutoka vijijini na watoto wa mjini majengo. Shinyanga mjini hawafanyi kazi hizo. Vijana wa Shinyanga wakifikia hapo kwenye kuchagua kazi, kwamba ziko kazi za watwana na wao ni mabwana, wana kazi maalumu, mmefeli. Muhimu ni kufanya kazi ya halali. Fanya kazi itakayokupa kipato ili uendelee kuishi maisha yaliyo bora. Kwa hiyo nitumie fursa hii katika sherehe hizi kuhamasisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu kufanya kazi kwa bidii, huku tukijipima katika taasisi zetu. Mwaka jana tulifanya yepi ya maendeleo na mwaka huu tumefanya yepi ya maendeleo, au tunakusudia kufanya yepi ya maendeleo. Kila eneo tulikague na ile hekima ya hijra itimie. Kila mmoja wetu ahame hijra mustamiru, hijra inaendelea. Kila mmoja wetu, yule mzinifu ahame zina, yule aliyokuwa haswali ahame utariku salati, yule aliyokuwa muongo ahame uongo, yule aliyokuwa mfitinishaji ahame kufitinisha watu. Maana kuna mtu ni muongo mpaka amepitiliza. Yuko mtu mmoja alikuja nimsomee dua mimi. Nakusomea dua, wakati anatoka nikamwambia, bwana, hii dua tumesoma ni siri. Mke wake aliniambia kabisa, mbona shehe mwambie huyu. Nikamwambia nimwambie nini? Huyu hivi tumesoma hii dua hii. Kesho kwenye kahawa, kwenye duna itaelezwa. Mimi nikasema bwana, nitamwambiaje huyu? Asema mwambie, tumwambie ndio sharti la dua. Mimi nikamwambia bwana, sikiliza, hii dua tumesoma, sharti lake usiseme. Basi akaondoka na mkewe saa 3 usiku. Saa 6 nasikia ananigongea. Ta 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 ta. Hodi, nani? Mimi fulani, nani? Fulani. Mimi naogopa wafungua bwana.
Ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini, takiwa uwe makini kweli kweli. Nilipofungua, Sheikh, usiwe na wasiwasi, mimi fulani nilikuwa hapa saa 3 tu nikafungua. Eh bwana, vipi sasa shekhe, mimi nimekuja, kuna nini usiku huu? Hata mimi nimekuja kuhusu lile sharti. Nikamwambia sharti gani? Lile la dua kwamba nisiseme. Akasema sasa uzito wake nini? Sasa unajua shekhe, ngoja nikwambie kweli. Ehe, naambia sasa shekhe, mimi ni muongo sana. Anasema yaani shekhe, mimi naomba unibadilishie kwa sharti, mimi ni muongo sana, yaani kesho tutalizungumza. Tuombe Mwenyezi Mungu mwaka mpya uwe wa kheri, uwe wa salama, uwe wa amani, na sote tuhame kwenye maasi, tuhamie kwenye mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.